IJTIMAA South Africa, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah, mashallah. Mashallah, mashallah. Allah akubali inshallah. Allah tukubali inshallah, tumie ulimwengu mzima na tupeleke ulimwengu mzima kwa ajili ya juhudi. IJTIMAA itafanyika maana yake siku 3.
Pale ndio likishatoka. Jamani, ndio mnaliona basi letu hilo. Hili ndio moja kwa moja mpaka ndani ya Durban. Durban.
Toka hapo markazi ya Mchikichini. Chuma hicho kinaelekea South Africa. Chuma ndio hiyo hapo, angaza basi. Chuma hicho, ngoma hiyo inaondoka hiyo. Allah afikishe.
Allahi wabarakatuh. Gari yetu ndio inatoka hapa ya watu wa Dar es Salaam, ndo inaacha markazi ya Dodoma na tunaelekea zetu South Africa. Ni saa 12 na dakika takriban 11. Safari ndo inaanza hapa. Inshallah dua inshallah, na tunaelekea inshallah. Wale wote ambao majumbani hawajakwenda, dua zenu muhimu sana inshallah. Allah afanye best katika hili. Tunakwenda nia, lengo na azma, tunakwenda kuchukua majukumu. Hatuendi kutembea wala kufanya picnic South Africa, tunakwenda kuchukua majukumu. Tunakwenda kuchukua majukumu kwa mzee wetu, shekhe wetu Maulana Saadi. Nia, lengo na azma, basi tuje kuifanyia kazi inshallah. Kwa hiyo tunakwenda kuchukua kazi kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allah tufanyie sala inshallah. Wote.
Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wajazakumullah. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanalladhi sakhkhara lana hadha wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun. Allahu akbar, Allahu akbar.
Ndugu yangu katika imani, tafadhali subscribe channel yetu. Wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'as salam.
Ndugu mtazamaji, tafadhali endelea kuangalia channel yetu kwa mambo mbalimbali. Tafadhali na kuomba uendelee kushare kwa ndugu jamaa na marafiki klipu hii ili wajionee jinsi gani watu walivyotumia mali, nafsi na wakati kwa ajili ya dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, Allah Subhanahu wa Ta'ala atukubali.
इसलिए हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने सहाबा को इसका आदी बनाया था कि मसाइल का हल का ताल्लुक मस्जिद से, तरबियत का ताल्लुक मस्जिद से, ईमान की तकमील का, ईमान में कमाल पैदा होने का ताल्लुक मस्जिद में ईमान के हलकों से। ये पक्की बात है, सहाबा खुद फरमाते हैं। और बल्कि इमाम बुखारी रहमतुल्लाह अलैह ने मुआज़ इब्न जबल रज़ी अल्लाह के अमल से बात साबित की है कि मस्जिदों में ईमान के हलके, ये ईमान की तकमील का और ईमान।
Mkono kwa mkono hadi peponi,
يدا بيد إلى الجنة.
Mkono kwa mkono hadi peponi,
يدا بيد إلى الجنة.
Mkono kwa mkono hadi peponi,
يدا بيد إلى الجنة.
Mkono kwa mkono hadi peponi,
يدا بيد إلى الجنة.
Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe channel yetu kwa kubonyeza alama ya kengele. Wabillahi taufik. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe.
Kulike na kucomment au kuangalia Salim TV Online. Nuru ya imani yako. Wajazakumullahu khair. Usisahau kusubscribe channel yetu. Usisahau kusubscribe. Usisahau kusubscribe.
Salim Zanzibar, nuru imani yako. Jazakumullahu khair, barakallahu fikum. Endelea kuangalia mwanzo mpaka mwisho klipu hii ujionee jinsi gani watu
Main guest of honor will be the world Amir, Hazratji Maulana Saad, may Allah protect him, who will be arriving from the esteemed Bangla Wali World Markaz in Nizamuddin, Delhi, India.
মাশাআল্লাহ, প্রথম দিন আসর নামাজের পরেই মজমা, আল্লাহ তাআলা কবুল করেন। ভর্তি মাশাআল্লাহ। বয়স্ক যারা স্টুডেন্টরা আছে খিদমতে। আসসালামু আলাইকুম। এই মাদ্রাসাটাতে মুরব্বীদের থাকার ব্যবস্থা, আর পিছনে টেন্ট আছে। আসসালামু আলাইকুম। হিউজ মাদ্রাসা, আর পিছনে টেন্টে হচ্ছে।
घरों में मस्तूरात जमात ठहराने के लिए मस्जिदें शर्त नहीं, मुसल्ला शर्त नहीं, बड़ी बड़ी आबादी शर्त नहीं।
बर्दाश्त करें कि इससे मैं उम्मत की हिदायत चाहता हूँ। जिस तरह एक ताजिर गाहक की तरफ से और मुश्तरी या कस्टमर की तरफ से आने वाली नागवारियों को इसलिए बर्दाश्त करता है कि वो इस कस्टमर से माल चाहता है। अगर एक ताजिर कस्टमर से आने वाली नागवारी को बर्दाश्त कर लेता है क्योंकि वो उससे माल चाहता है, तो जो आदमी उम्मत की हिदायत का तालिब हो उसको
Angalieni hiyo hali ya hewa ilivyo. Hali ya hewa ndo kama hivi. Baridi ya kutosha.
Ajitokeze mara moja au apatikane mtu mmoja kuchukua dhamana yake. Sauti inafika huko nyuma. Naam. Aliyechukua dhamana aje mbele. Haya, dhamana ndio huyo hapa jamani, mmemwona?
Naam.
Eh? Aliyekopeshwa randi na mzee arejeshe kwa shehe hapa. Aliyekopwa randi sijui kuacha na nini zote amuone nani?
Mzee nani jina?
Jina nani?
Naitwa Muhammad Mahmud.
Muhammad Mahmud.
Marhum?
Marehemu anaitwa Hamis Haji Mkasaba.
Unasaba wenu.
Hamis Haji.
Ndugu watazamaji, wallahi thumma wallahi, muhanga huu hautosahaulika. Shahidi hao waliokufa, muhanga wao kufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi faida yake ni kubwa. Tumeona watu kadhaa walisilimu, takriban watu 100 na zaidi wamesilimu kutokana na kifo cha hawa mashahidi waliokufa katika njia ya Allah Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kurudi kutoka South Africa. Ndugu yangu mtazamaji, endelea kuangalia mpaka mwisho uone jinsi gani ajali yalivyotokezea katika safari yetu hii. Barakallahu fikum. Mwenyezi Mungu atukubali, atutumie na atujalie katika makazi mema huko akhera. Barakallahu fikum. Ndugu yako katika imani Salim Bai kutoka Zanzibar. Subscribe.
Salim Zanzibar, nuru imani yako. Wa jazakumullahu khair, barakallahu fikum, ma'a salam, ila liqa.